Ni wapi tena pa kurekebisha? Ukiangalia nafasi za kurekebisha striker kipindi cha pili, no shoot on target, kama lipo labda ni moja, ni maumivu makubwa sana. Yaani tumeumizwa sana na siku ya leo. Nadhani president yupo, wafanye jambo kwa ajili ya wananchi.
Hapa ni kujipanga na msimu ujao sasa.
Hakuna namna, ni kujipanga na msimu ujao. Matokeo ndo haya. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuja kufuzu nyumbani kwako. Yaani unaonaje mtu anakuja nyumbani kwako kutawala? Leo tulidhani tutatawala, lakini umeangalia Msalja wao wamekuja kutawala. Ni maumivu, mimi nimeumia sana. Nimetoka Rombo brother. Nimekuja hapa kwa ajili ya mpira, kuangalia mpira, lakini matokeo yake ni kwamba safari ya Rombo ni ndefu sana. Ila yote kwa yote, tukutane msimu ujao. Hatuwezi badilisha chochote. Wananchi ni kukubaliana na hali na tukutane msimu ujao.
Una safari ya kurejea Rombo sasa.
Ni ndefu sana, ni ndefu sana safari ya kurejea Rombo. Sijui narejeaje. Na nilipokuwa nakuja niliwaaga nikawaambia ni uhakika kushinda. Lakini matokeo ni mpira wa maumivu, ni mpira unaoumiza sana. Tumeumia, lakini kikubwa tu ni tukutane msimu ujao, viongozi watusajilie wachezaji ambao watakao tupeleke. Ukiangalia misimu miwili nyuma tumeingia finali, tumetoka tumeingia robo finali. Leo tunaishia tu makundi. Moja kwa moja ni kwamba tumefeli. Hatuna namna nyingine ya kujitetea, ni kwamba msimu huu tumefeli. Basi msimu ujao tukumbuke na tuweze kujua kwamba tunabidi tupambane tuende mbele zaidi. Asante.